Huko hamwangalii. Ila ukigusa tu uovu unaotendwa kwa kivuli cha sisi ni wanachama fulani, mnataka tuwaache eti kwa sababu wao labda ni chama tawala, aidha wao ni chama chenye nguvu. Hapana, sisi hatuna shida na chama cha mtu yoyote, tuna shida na ule uovu. Ndio maana hatuishi kukemewa na siasa, tunakemea wachungaji wanaotapeli watu, wanaouza watu mafuta upako kwa kivuli cha yeye ni mwanadini fulani, tunapiga. Katika Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 10, neno Mungu nasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Lakini pia taenda moja kwa moja katika Wakorintho wa pili sura ya 6 na ule mstari wa 14. Neno la Mungu nasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Ukiona mahala popote mtumishi wa Mungu anapaza sauti, anapigia kelele, ameelekeza macho, ameelekeza maneno ya Mungu, ameelekeza sauti yake, anapapigia kelele, wewe jua pale anapopapigia kelele pametanda giza. Kazi ya mtumishi wa Mungu, ajira ambayo mtumishi wa Mungu ameajiriwa na bosi wake ambaye ni Mungu, kwa sababu sisi ni mabalozi, sisi ni wawakilishi tu wa Mungu hapa duniani. Sisi ni mabalozi wa Mungu duniani. Kila ambacho Mungu angetaka kiwe, sisi tunakiwakilisha kile ili kiwe. Mahali popote ambapo mtumishi wa Mungu anapapigia kelele, ameelekeza macho, sauti yake, maneno yake, wewe jua mahali pale panatawaliwa na giza. Anachokitaka pale mtumishi wa Mungu, giza liondoke ili nuru iangaze, imulike. Hiyo ndo kazi ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu hana jukumu lolote la kushindana na chama chochote cha siasa, taasisi yoyote, timu yoyote, jamii ya mtu yoyote, wala kabila lolote, wala aina ya watu fulani. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kupinga uovu mahali popote ulipo, ni kupinga giza mahali popote lilipo, ili kumulika kwa ajili ya mwanga na nuru, ili kutangaza haki mahali popote penye dhuluma. Mtumishi wa Mungu lazima paze sauti, apapigie kelele. Mahali popote penye uonezi, penye ukatili, lazima mtumishi wa Mungu apaze sauti yake, aielekeze pale. Nini kazi yake? Ni kumulika mahali popote palipo na giza, ili mwanga upenye, watu walioko gizani wamulikwe, wawe hadharani, ili wawe salama. Ama maneno yanapatikana katika Injili ya Yohana sura 3 na ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: na hii ndiyo hukumu ya kwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakaipenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa ni maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huchukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakamulikwa, yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi kuwa yametendwa katika Mungu. Anasema hii ndiyo hukumu, kwa maana nuru imekuja ulimwenguni, watu hawakuipenda nuru, wakaipenda giza kuliko nuru. Hivyo basi, kwa nini waliipenda giza? Kwa sababu waovu, matendo yao ni maovu. Hivyo mtu mwovu yoyote hupenda kujificha. Ni ajabu sana ukaona watu mahala wanazini, wamejificha kwenye chochoro fulani, kwenye giza fulani, wamejificha kule, wanafanya mapenzi, wanazini. Aidha mtu yuko na mke wa mtu, aidha mtu yuko na mume wa mtu, wako chochoroni fulani wanazini. Halafu wewe ukaenda ukamulika pale na taa yako ikawamulika, wakawa peupe na kila mtu akaona. Ni ajabu sana kama wewe uliyemulikwa utachekelewa na wale watu waliomulikwa. Ni ajabu sana. Wezi wako mahali wanaiba, mahali fulani gizani wanaiba, wamezima taa, halafu wewe ukaenda ukawapiga full mwanga pale, ukawamulika, wakawa hadharani, na kila wanachokifanya kikaonekana peupe na kila mtu akakiona. Ni ajabu sana wale majambazi na wale vibaka kama watakuacha salama. Hiyo ni ajabu sana kumwona mtumishi wa Mungu anayehubiri kweli, anayehubiri kweli akawa salama katika ulimwengu uliojaa uovu. Kwa nini? Yesu alipohubiri haki na kweli katika jamii, waliinuka wanaoitwa watumishi wa Mungu, walipingana naye, walikodi watu, wakamuuza Yesu akauawa. Leo hii tunahubiri maneno ya Mungu, watu yani ili mradi utapingana na mamlaka fulani zinazofanya uovu, watu watakwambia wewe ni Chadema, wewe ni mpinzani, wewe ni Chadema. Unachokipinga pale sio chama. Mimi napinga matendo yanayofanywa na mtu, sikipingi chama.
Mtu anakuambia wewe ni Chadema, wewe ni chama fulani, wewe ni chama, ili mradi yale unayoyafanya yako chama fulani. Yeye anaweka uchama. Mimi nazungumzia matendo mabaya. Mtumishi wa Mungu hana chama chochote, hana timu yoyote. Yeye chama chochote kinachofanya vizuri au mtu yoyote anayefanya vizuri atamsifia, ili na watu wengine wafanye vile. Mtu yoyote, chama chochote, yani mtu akiwa kwenye kivuli cha chama fulani akafanya ubaya, akilindwa na kile chama, atapigwa huyo mtu na kitapigwa chama kinachomfunika na ule uovu wake. Mtu akitenda mema katika kwenye mwavuli wa chama fulani, atasifia ule mtu, kitasifia chama chake kwa sababu kimesimamia huyu mtu atende mema. Hivyo basi, mtu wa Mungu uadui wake mkubwa sio chama. Mtu wa Mungu uadui wake mkubwa ni uovu. Mtu wa Mungu yeye ni taa, anamulika mahali popote palipogubikwa na giza. Mtu wa Mungu yeye ni nuru, anaangaza mahali popote panapohitaji mwanga, palipo na giza. Watu wapo gizani atamulika, walevi wapo gizani atamulika, ili waache ulevi wawe salama. Wazinzi mahala fulani watamulikwa, waache uzinzi ili wawe salama. Watu wa vyama, watu wenye mamlaka wamejificha kwenye mamlaka fulani, wanafanya uovu, atamulika huyu anayefanya uovu kwa kivuli cha yeye ni polisi, kwa kivuli cha yeye ni askari, kwa kivuli cha yeye ni bunge, kwa kivuli cha yeye ni waziri, kwa kivuli cha yeye ni rais, atamulikwa na kile kitu alichokalia kitamulikwa. Lengo kubwa ni nini? Aache mabaya. Huoni mtumishi wa Mungu anapinga yoyote? Huoni mtumishi wa Mungu anapinga chama fulani? Mtumishi wa Mungu anapinga matendo mabaya. Angalia kelele zake anazokuwa anaelekeza yule mtumishi wa Mungu, anaelekeza kelele kwenye nini? Unakuta mabaya fulani yametendwa na watu fulani, anaanza kupinga yale mabaya. Hapingi kile chama, anapinga yale mabaya. Uovu fulani umefanywa na dini fulani. Ndio maana sisi hatukemei tu wanasiasa, hatukemei tu walevi na vibaka, tunakemea hadi wanaoitwa Wakristo, lakini tukiangalia matendo yao hayafanani na Ukristo, tunawakemea. Kuna mitume, kuna wanaojiita manabii, kuna wanaojiita makuhani. Tukiangalia matendo yao kwa mujibu wa Biblia hii ambayo ndio katiba ya sisi Wakristo wote, tukiangalia matendo yao hayafanani na hii katiba, tunawanyokea. Ni mitume, wanajiita manabii, lakini wanatapeli watu, wanafanya dhuluma. Ule ni uovu, tunawakemea hao mitume. Lakini huko hamwangalii, ila ukigusa tu uovu unaotendwa kwa kivuli cha sisi ni wanachama fulani, mnataka tuwaache eti kwa sababu wao labda ni chama tawala, aidha wao ni chama chenye nguvu. Hapana, sisi hatuna shida na chama cha mtu yoyote, tuna shida na ule uovu. Ndio maana hatuishi kukemewa na siasa, tunakemea wachungaji wanaoiba sadaka, wanaotapeli watu, wanaouza watu mafuta upako kwa kivuli cha yeye ni mwanadini fulani. Tunapiga kazi anayofanya, tunapiga kazi anayofanya, hata kama anajiita Mkristo mwenzetu tunapiga, kwa sababu yale matendo ya uovu, sisi shida yetu kubwa ni hayo. Kama ni kushindana, sisi tunashindana leo mamlaka ovu, mamlaka yote ovu, mamlaka ovu. Ukisoma katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tunapozungumzia shetani, shetani ile pale ni mamlaka, tunaipinga. Kwa ni mamlaka tena kubwa kuliko hizo mamlaka zote za ulimwengu. Tunampinga shetani mwenyewe, tunampinga. Kwa nini? Kwa sababu sisi shida yetu kubwa, sisi kama watumishi wa Mungu, ni uovu. Mtu uache uovu, fanya mambo kwa haki, acha ufisadi, acha ukatili, tenda kila jambo kwa haki, tutakusifu. Tutakusifu. Mbona Magufuli tulikuwa na msifu? Tumemsifu sana Magufuli sana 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 kwa matendo mema, kujali watu, kutaka usawa katika jamii. Tumemsifu sana, mstari wa mbele tukimpongeza, pamoja na chama chake amesimamia usawa na haki katika jamii. Lakini huyu akigeuka fanya ubaya, tutakuwa kinyume chake. Haijalishi unatokea chama gani, haijalishi wewe ni kabila gani, haijalishi wewe ni dini gani, hata kama utajificha mimi ni Mkristo, hapana, hatutakuacha kwa sababu unajiita Mkristo wetu, kuona wewe ni Mkristo mwenzetu. Ndio maana hakuna mtu ambaye anafanya ubaya, sisi tunafumbia macho, tunagusa kila mahala palipo na giza, palipo na uovu. Sisi ni taa ya ulimwengu. Sisi adui yetu mkubwa ni giza. Giza ni matendo mabaya, ni matendo maovu yanayoleta madhara kwa mtu mwingine au jamii fulani. Jamii fulani ina enjoy kwa kile kitendo, lakini jamii fulani inaumia. Sisi pale lazima tumulike, tuseme hili jambo haliko sawa, fanyeni hivi, takeni usawa katika jamii. Usichopenda kutendewa wewe, usimtendee mtu mwingine. Ndio kazi yetu sisi kama watumishi wa Mungu. Waovu hawapendi matendo yao yamulikwe. Waovu hawapendi matendo yao yamulikwe. Kama ambavyo utamwona mzinzi yuko na mke wa mtu amejibanza kwenye ukuta fulani gizani vichochoroni, alafu ukampiga taa, usije ukadhani atakuacha salama. Ukamwona jambazi anaiba mahala fulani na kikundi chake, Wanaiba mahala fulani, wamezima taa, ni giza, wanavunja nyumba, wanavunja duka, wanaiba, wamevunja benki, wanaiba, alafu wewe ukaenda ukawapiga mwanga ili wawe hadharani, kila mtu amuone. Usije ukadhani watakuacha salama. Hicho ndicho wanachokutana nacho watumishi wa Mungu. Uadui mkubwa wa watumishi wa Mungu ni giza. Wanavomulika matendo maovu ambayo watu wamejificha kwenye vyama, wamejificha kwenye mamlaka, wamejificha kwenye dini, wanapokuwa wanafanya yale matendo maovu, wanavomulikwa na kwamba hili jambo wanalofanya si sawa, hili jambo si sawa. Wanapokuwa watumishi wa Mungu wanapaza sauti, tunapopaza sauti utekaji si sawa. Usije ukadhani bosi aliye nyuma ya maslahi ya utekaji atafurahi kile kitendo cha kwamba sisi tunakemea utekaji. Hapana. Usije ukadhani mafisadi tunapokuwa tunawaambia acheni ufisadi, acheni ufisadi, tukamulika yale matendo yao. Usije ukadhani anayefanya ule ufisadi atajisikia raha kwa sababu unaharibu maslahi yake. Lakini ule pale ni uovu, ile pale ni tendo baya, lile pale ni giza. Na sisi watumishi wa Mungu tu kinyume na giza lolote mahali popote lilipo. Kwa hiyo usiwe unawapa watumishi wa Mungu majina fulani ili kuhalalisha kuwafanyia ubaya. Yaani mtu unapomwita huu ni chama fulani ndio maana anapinga chama fulani, hiyo ni kutengeneza chuki ili ionekane watu wote wa chama fulani wawe adui na yule mtu kwa sababu yeye ni chama fulani, kwa sababu na wao wameshaweka uadui kati ya vyama na vyama, ili aonekane ni adui, ili ubaya wote akampata yule mtu aonekane ni halali yake. Na kuonya kwa jina la Yesu Kristo, mtumishi wa Mungu hana chama chochote. Yeye chama chake ni haki. Chama chake ni haki. Uovu wote unaotendwa na mtu yoyote, mtumishi wa Mungu anapinga. Wema wote unaofanywa na mtu wa aina yoyote, huyo mtumishi wa Mungu anakubaliana nao. Nimewahi mtumishi fulani anaitwa ni kama Nuki Hegulo au Nuth Lutheran. Ni rafiki yangu, mimi simchukii, ni rafiki yangu. Simjui, lakini tunafahamiana tu kwa njia ya mitandao. Nimewahi muonya kuhusu mipira kwamba mtumishi wa Mungu, wewe ni mchungaji, unaongoza watu, achana na mipira. Sasa kwa sababu yeye sijui ilikuwa ni shabiki wa Yanga, ikaonekana mimi nampinga, sijui Simba, sijui Yanga, ikaonekana nampinga. Alichonijibu akasema hapana, umeona mmefungwa ndio maana najifanya unakemea mipira. Nikamwambia mtu wa Mungu, mbona unanidhalisha sana? Mimi kabisa, mimi Petro, mimi mtumishi wa Mungu, mimi unione mimi nipo kwenye mipira. Hebu angalia posti zangu zote, pitia akaunti zangu zote hata kabla sijaokoka. Angalia kama kuna mahali popote ushaona nimeposti masuala ya mechi, sijui timu, au nimevaa nguo yote ile ya mechi au ya timu fulani. Huji niona mahali popote. Kwa alichoona mimi nampinga, alihisi labda nampinga kwa sababu timu yake imeshinda, kwa nina uadui na ile timu yake kwa sababu imeshinda. Kumbe mimi ninachokisemea nimenyoka hivi. Mtumishi wa Mungu hautakiwi ushabikie mambo ya mipira mpira. Hizi ni burudani za watu waovu. Hizi ni burudani za watu wa dunia. Wewe una vitu vya maana, vitu vingi vya msingi vya kufanya kuliko hivi vitu ambavyo watu waovu wanajifanya. Lakini pia ndani ya hiyo mipira kuna mambo mengi maovu ambayo watu wanafanya. Kwa hiyo nilivyomwonya vile, mimi nilikuwa namshauri kama mtumishi mwenzangu, kama mtumishi wa Mungu, kama mtu wa Mungu, ni Mkristo mwenzangu. Kwa ni mmoja tu kwa hivyo, lakini yeye aliona kama na mimi ni mtu shabiki kwamba yeye kwa sababu ni Simba labda mimi ni Yanga. Aidha yeye labda kwa sababu ni Yanga, kwa sababu ameshinda labda mimi ni Simba, anaona wivu ndio maana namkemea. Kumbe mimi nipo kwenye neno la Mungu. Usikae barazani pa wenye mizaa, sawa sawa na ile Zaburi sura kwanza na mstari wa kwanza. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kukaa barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, nayo uitafakari usiku kucha. Nilikuwa namshauri kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo watu wengi huwaona watu wanaokemea jamii fulani labda ni maadui wa jamii fulani. Ndio maana nimekuja kufafanua, mtumishi wa Mungu uadui wake mkubwa ni uovu. Yaani wewe mwenyewe ambao tunakukemea leo, chama hiki CCM ambao tunawakemea leo, kesho mkigeuka mkafanya matendo mema, tutawasifia sana, tutapongeza sana. Hatumaanishi kwamba sisi jamii ya watu wa Mungu tunapokuwa tunakemea jamii fulani, hatumaanishi tuna uadui na yule mtu. Tunapokemea dini fulani imefanya ubaya, hatuna uadui na ile dini. Tunapokemea chama fulani, labda tunapowaonya labda CCM, acheni hii mifumo ya utawala mbaya, kuonea watu, kuacha watu wanaonewa afu mkanyamaza, si kitu chema. Si kwamba tuna uadui na CCM, hapana. Nyinyi wenyewe CCM kageuka kesho mkafanya vizuri, tutawasifu na kuwapongeza. Tena sio tu chama, mtu usiku uliofanya kama ambavyo leo ukifanya ubaya, tutakutaja jina lako, tutakukemea unachokifanya. Si kwamba walioko Chadema ni watu wema, hapana. Kule kule kuna watu wabaya, kuna watu wengi wana hila, kuna watu wengi waovu. Kwa hiyo mtu yote anayefanya ubaya mahali popote, ili mradi ule ubaya wake umeshakuwa wazi, lazima tukemee sisi kama watumishi wa Mungu. Sisi uadui wetu mkubwa ni uovu. Yoyote anayefanya wema tuko nyuma yake kwa nguvu zote, kwa sababu kinachotakiwa ni mwanadamu mwema, uache mabaya. Mtu anayefanya ubaya tupo kinyume naye, tena wazi wazi, bila kupepesa macho. Kwa hiyo niseme tu Mungu akusaidie sana wewe uliyefika mpaka huku mwisho, naamini utakuwa umeelewa sana.
Nini vita kubwa ya watumishi wa Mungu? Vita yetu kubwa ni giza, ni matendo mabaya. Anayefanya yote hata kama anajiita Mkristo. Sisi tu adui na uovu. Kama ambavyo Mungu hamchukii mtu kwa kabila lake, kwa chama chake. Mungu anamchukia mtu kwa tabia zake mbaya. Tabia zake zile tabia, ule uovu anaokuwa anafanya. Mungu anachukia huo, na sisi kama mabalozi wa Mungu tunachukia uovu, tunachukia giza. Tukimulika wale wanaomulikwa wanakuwa hawapendi kumulikwa kwa sababu mambo yao yanakuwa yanawekwa hadharani. Ndio maana wanainuka kuwa kinyume na watumishi wa Mungu, kuwapa majina mabaya. Wewe chama fulani, wewe utakuwa timu fulani, ndio maana unatupinga. Unapinga hiki chama kwa sababu ni chama fulani. Hapana, tunapinga matendo. Angalia tunachokikemea sisi. Tunakemea chama chako au tunakemea matendo unayofanya? Yaani tunapokukemea hata kama ni chama tunakikemea. Tunakikemea kwa lipi? Kwa mema au tunakemea mabaya aliyotenda? Kama ni mabaya, acha yale mabaya, tenda mema. Tutakusifu, tutakupongeza mchana kweupe, na kila mtu anakuwa anajua sisi tuko kinyume na uovu, tuko sambamba na wema, haki, utu wema. Sisi tuko sambamba nao. Mungu awe pamoja nawe na kutakie wakati mwema. Amen.